Hali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, na hii leo nimekuangazia katika michezo, na ni kwamba katika sakata zima la mchezaji ambaye amekuwa akizungumzwa sana kwenye vinywa vya wadau na wanamichezo kadha wa kadha, ni kuhusiana na mchezaji ambaye ametoka Fountain Gate na kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, namzungumzia Kagoma. Na ni kwamba mchezaji huyo amekuwa katika mgogoro pamoja na klabu ya Young Africans na kudaiwa kwamba alikuwa ameshasaini mkataba katika klabu hiyo na alitakiwa kuitumikia klabu hiyo kwa sababu alishafanya saini au alishasaini awali kabisa kabla hajajiunga na Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo mkataba wake na Yanga ulikuwa bado, na ni kwamba mchezaji huyo baada ya kuhojiwa na moja ya wasemaji wa klabu ya Simba Sport, namzungumzia Ahmed Ally, kuhusiana na sakata lake zima la kwamba Young Africans wanamuhitaji mchezaji huyo kwa sababu tayari ameshasaini mkataba katika klabu hiyo. Na Kagoma alijibu kwamba ni kweli alishasaini mkataba huo, lakini Young Africans walishindwa kupeleka vigezo au kutimiza vigezo ambavyo walikubaliana, na ndicho kitu ambacho kikaona kwamba yeye avunje mkataba na Young Africans, na japokuwa Young Africans hajalithibitisha kwamba mchezaji huyo alikuwa ameshaingia makubaliano na Young Africans kwenye swala zima la kuvunja mkataba, na badala yake amechukulia maamuzi yake binafsi na ni kinyume na mkataba ambao unahitaji, kwamba wanavyohitaji ku breach contract wanahitaji kukaa pamoja na kukubaliana kwamba kama kuna uwezekano wa kuvunja mkataba huo kwa kuwa one party haijafikisha kile ambacho kinahitajika kulingana na mkataba, basi wataingia makubaliano kwa ajili ya kuvunja mkataba. Kwa hiyo Young Africans bado wapo katika sakata zito na wameahidi kwamba watahakikisha kwamba kile ambacho kimefanywa na mchezaji huyo, kwamba watahakikisha kwamba fedha zao zote zitarudishwa katika klabu ya Yanga. Na ikumbuke kwamba Young Africans tayari walishatoa shilingi milioni 30 kwa ajili ya mchezaji huyo Kagoma, ambapo hizo fedha zilipelekwa katika klabu ya Fountain Gate kwa ajili ya kumsajili mchezaji huyo, lakini mchezaji huyo alionekana kusaini mkataba na timu nyingine. Kwa hiyo Young Africans kitu ambacho wanapambania zaidi ni kuhusiana na gharama zima ambazo za mkataba, kwamba huenda Kagoma akalipa gharama za kuvunja mkataba na kama tunavyojua mara nyingi mkataba unavyokuwa makubaliano baina ya pande mbili, basi mkataba huo ukiwa bado upo active, na maana kwamba mkataba ukiwa bado haujaisha, na endapo part moja, yani kwamba upande mmoja ukahitaji kuvunja mkataba, mara nyingi hiyo part au hiyo pande ambayo inahitaji kuvunja mkataba lazima iinka, yani lazima ichukue gharama zote zile za mkataba ili kuvunja mkataba huo. Kwa hiyo ndo kitu ambacho Young Africans wanakiimba kwamba endapo Kagoma tayari alikuwa akishaweka saini na alikuwa ameshaweka hiyo dole gumba, na kwamba mchezaji huyo ataitumikia Young Africans, na badala yake alikiuka matakwa ya mkataba, basi atahitajika kulipa gharama zote za mkataba ya kipindi chote hicho cha muda wa miaka mitatu ambayo alisaini, na kwamba mchezaji huyo analazimika kulipa kiasi cha fedha ambazo zinahitajika kulipa. Kwa hiyo Young Africans wamesema kwamba watahakikisha kila kitu kitafanyika, yani kwamba kila pande zote watapata haki zao, yani kwamba kila mmoja atapata haki yake. Kwa hiyo Young Africans wanapambania haki yao na Kagoma atapata haki yake ambayo atastahili.